Wapi?
Nini?
Kitabu kiko wapi?
Mume wangu, nimekwambia sijachukua kitabu. Nielewe basi. Kwani pale ulipokiacha umekikosa?
Nimeenda kuangalia, nimekikosa. Humu ndani tunaishi watu wao wawili. Sasa nataka nikamuulize nani?
Kiukweli mimi kitabu sijachukua. Na kama ningekuwa najua kilipo, ningekwambia.
Sasa sikia nikwambie. Natoka. Nikirudi nataka nikakute kitabu. Nadhani unanielewa.
Lakini mimi nikiacha hapa. Sasa kitakuwa wapi tena? Mbona kinanitafutia matatizo hiki kitabu jamani? Mtu mwenyewe huyo, kitu kidogo ngumi mkononi. Nitambeba na nguo gani mimi huyu? Najuta hata kukishika.
Je,
Naam.
kuna viumbe vingi vya kuishi navyo katika hii dunia, lakini si mwanamke. Hapa ndo nimejua sababu kwa nini ameitwa Hawa. Yaani ni viumbe ambao hawajulikani. Yaani mwanamke unaweza ukampa kila kitu. Unaweza ukampa gari, unaweza ukampa nyumba, unaweza huduma, yaani kila kitu unaweza ukampa. Na ukampakia hata na mkono. Lakini bado akakuchiti. Kiukweli, niseme ukweli mbele za Mwenyezi Mungu, ndoa yangu imenishinda. Wazo nilokuwa nalo sasa hivi kichwani, nataka kumpa talaka.
Devi, ukitamka neno talaka, hata mbingu na ardhi inatikisika. Pia hata vitabu vya dini vimekataza kutoa talaka. Labda tu nikushauri, ni bora umtafute huyo mwanaume anayetembea na mke wako, umweleze ukweli na hisia zako, jinsi unavyoumia juu ya mke wako.
Unachekesha kweli. Mimi ninyanyue kwato zangu nimfuate mwanaume mwenzangu tena anaingia kwenye shamba langu ananiibia mazao yangu, ndio nikambembeleze? Siwezi. Ila yeye anajifanya mjanja kula vitu vya watu. Waswahili wanasema ukitaka kula Wewe ukubali kuliwa. Hivyo basi na yeye ategemee kuna kitu kitamtokea.
Leo sina mpango wa kurudi nyumbani. Kwa hiyo jiandae, usiku wa leo nataka kuwa na wewe. Mbavu kabisa. Fala kweli wewe. Hii ndio tuweza kuwa wanawake ambao hawajielewi. Tumwa.
Doli mke wangu, kuna kitu gani unakosa kutoka kwangu?
Hapana mume wangu, kwa nini unaniuliza hivyo?
Je, tukiwa faragha sikufikishi?
Mume wangu, kuna nini? Mbona unaniuliza hivyo?
Doli mke wangu, nina uhakika 100% unanichiti, ila huyo mtu ambaye unanichiti naye bado sijamjua.
Devi, mume wangu, nimekubali kuolewa na wewe, ni kwamba nimeacha kila kitu. Sasa nawezaje kukusaliti? Siwezi kufanya upuuzi kama huo. Nakupenda sana mume wangu.
Doli, mimi si mtoto 2000 na nina uzoefu kwenye mahusiano. Najua vizuri mtu akisaliti ndoa yake au dalili za mtu kusaliti ndoa yake, ikiwa namaanisha kuchiti. Wewe unanichiti.
Devi, mume wangu, mi siwezi kufanya kitu kama hicho. Hamna ninachokikosa kwako, kwa nini nikusaliti?
Doli, kiza kitakuwepo milele. Kiza kipo na mwanga kutakuwepo, kutapambazuka.
Mume wangu, hivi umepatwa na nini huko? Mbona mpaka sasa hivi haujarudi? Hata simu yenyewe hapokei jamani. Hivi yeye na yeye ananiwazia kama ninavyomwazia mimi. Nashindwa hadi kulala.
Masha, sema ulichoniitia.